Kusema kweli, kwa Muislamu kalenda hii ya Kiislamu ni muhimu sana katika maisha yake, kwa sababu jambo la mwanzo kwanza, huu ni utamaduni wa Kiislamu. Lakini la pili ni kwamba kupitia kalenda hii ya Kiislamu ndio anaweza kujua matukio muhimu yaliyotokea katika umma wake kuliko hii kalenda nyingine ambayo tunasema ni ya miladi ya kuzaliwa, umeona, ambayo vile vile haina uthibitisho sawa sawa na miaka yake haijakaa vizuri. Lakini hii ya Kiislamu kila tarehe yake moja, kila mwaka wake kuna sababu, kuna kitu ambacho kimetokea katika umma wa Kiislamu. Kwa hiyo inamsaidia Muislamu kuelewa historia yake, utamaduni wake na waliotangulia walifanya nini. Hiyo ni ya kwanza. Hii kalenda ya Kiislamu sio kalenda ya ajira kwa maana tukupatiwa mshahara mwisho wa mwezi, sio kalenda ya likizo, sio kalenda ya nini, ni kalenda ya matukio. Sisi tunahamasisha Waislamu kuielewa kalenda hii ya Kiislamu kutokana na matukio na kuelewa matukio ambayo yalitokea kupitia katika historia yetu. Na kusema kweli, tunapozungumzia leo hijra na mazingatio yake, ni lazima turejeshe nyuma fikra zetu. Kama ulivyosema ndugu yangu Mgema kwamba Waislamu wengi wanachukulia kwamba labda ni kitu cha kawaida, ni kitu kidogo, lakini utakaporudisha nyuma historia ukaangalia kwamba sasa hivi Waislamu duniani tunakaribia kuwa ni 1.8 billion. 1.8 billion dunia nzima. Lakini ukiangalia wakati wanahama hawa Waislamu kutoka katika mji wa Makka kwenda katika mji wa Madina, baadhi ya riwaya zinasema walikuwa hawazidi 80, walikuwa hawazidi 90, hawafiki 100. Lakini walienda wakatengeneza dola, na kuanzia wakati ule mpaka sasa hivi tunazungumzia tuna Waislamu 1.8, ndio utaona mafanikio makubwa yaliyopatikana kuanzia wakati huo mpaka sasa hivi. Naam, na ndio maana nikaanza nikasema hongera kwa mwaka 1446 kwamba naam, kwamba hongera kwa maana sio kazi ndogo, ilikuwa ni kazi kubwa ya watu wachache ambao waliweza kubadilisha uso wa dunia. Kuhama kwa Waislamu, kutengeneza dola ya Kiislamu katika mji wa Madina ni tukio ambalo limekuwa documented, limeandikwa katika vitabu vya historia kwamba ni moja katika mabadiliko makubwa yaliyotokea katika uso wa ardhi wa dunia. Na baada ya hapo Uislamu ulikuja kuwa super power. Zile super powers zilizokuwepo pale kama ni Persian Empire ziliangushwa, Roman Empire iliangushwa. Waislamu ambao walikuwa katika mji wa Maka peke yake wakahamia Madina peke yake, sasa hivi walikuja wakafika mpaka maeneo ambayo yanakaribia kufika katika nchi za Europe, Ufaransa na Spain. Sasa ile kuhama haikuwa ni jambo dogo, ilikuwa ni jambo zito, ni jambo ambalo lilikuja likaleta mapinduzi makubwa sana katika ustaarabu wa mwanadamu duniani. Kwa hiyo tunasema leo tuna mwaka 1446, ni miaka ya mafanikio ya mfululizo ya kuenea kwa Waislamu ulimwenguni. Inawezekana mimi na wewe tunaona, lakini maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama sahaba Khabbab ibn al-Arat, mmoja katika maswahaba maarufu sana, ambaye alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoka katika mateso makubwa sana. Yeye mwenyewe anahadithia, anasema baada ya kuingia katika Uislamu alichukuliwa na mushirikina wa Maka, wakamvua nguo zake, chini pale wakaweka mawe ambayo yameunguzwa mpaka yamekuwa ya moto, halafu wakamshika miguu wakawa wanamvuta kwenye yale mawe kiasi cha kwamba ule moto ulizimwa na mafuta ya mgongo wake. Akatoka pale baada ya kuteswa kila aina ya mateso, lakini alikuwa na msimamo wake. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemkuta amejiegemeza kwenye Al-Kaaba, akamwambia ya Rasulullah, ala tastansir lana, kwani usituombee dua, usituombee nusra kwa Mwenyezi Mungu? Wewe ni mtume wa haki, Mwenyezi Mungu atuondoshe katika adhabu hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia akamwambia, ya Khabbab, waliokuwa kabla yenu, Waislamu kabla yenu, mitume waliotangulia waliteswa zaidi ya hivi. Mmoja wao alikuwa anakatwa kichwa katikati, yani msumeno unapita katika utosi mpaka chini. Mwingine alikuwa anasuguliwa na misumeno ya nyama zake zinatolewa na misumeno ya chuma, lakini ilikuwa haiwatoi watu katika dini yao. Ya Khabbab, nyinyi mna haraka tu, hakika dini hii itaingia katika kila nyumba, hakuna nyumba itakayoachwa isipokuwa Uislamu utaingia. Leo tunapozungumza mwaka 1446, hakuna sehemu unaweza kusema hakuna Muislamu, hakuna nyumba unaweza kusema hakuna Muislamu. Sasa huu ni utabiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao baadhi ya masahaba hawakuuona, lakini mimi na wewe ndugu yangu tunauona na tunathibitisha haya ambayo yalikuwepo kutokana na historia hii ya kuhama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam.